Ismail Hamza. Rais Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye pia ni mwenyekiti wa mkutano wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ametuma ujumbe wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi nne wanachama wa jumuiya hiyo kwenda nchini Burundi kuchunguza hali ya kisiasa iliyo nchini humo. Rais Kikwete amesema hayo Jumatatu kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa huko New York wakati alipokutana na katibu mkuu wa umoja huo Ban Ki-moon, ambaye alitaka kujua hali ilivyo Burundi. Aidha, Rais Kikwete amesema suluhisho la kisiasa la matatizo ya sasa ya Burundi yatapatikana kwa wananchi wa Burundi kuheshimu katiba na sheria ya uchaguzi, na kuwa ni jukumu la jumuiya ya kimataifa kuisaidia nchi hiyo kuvuka katika changamoto za sasa. Hayo yalijitokeza mwishoni mwa wiki, mwishoni mwa kikao kati ya Ban Ki-moon na wajumbe wa jopo la watu maarufu ambalo limeteuliwa na Mheshimiwa Ban Ki-moon kutafuta njia ya jinsi dunia inavyoweza kukabiliana vizuri zaidi na magonjwa ya mlipuko katika siku zijazo. Hata hivyo, Rais Kikwete amesema kuwa majawabu ya changamoto za sasa kati ya Burundi ni kwa wananchi wa Burundi kuongozwa na katiba ya nchi na sheria ya uchaguzi wa nchi hiyo. Wakati huo, Rais Kikwete Jumatatu alikutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni.
Viongozi hao walikutana kwa zaidi ya saa zima mjini New York, Marekani, ambako mambo yaliyojadiliwa na viongozi hao wawili yamekuwa ni shughuli kwenye Umoja wa Mataifa. Marais hao wawili pia wamezungumzia masuala yanayohusu uhusiano kati ya Tanzania na Uganda na yale ya kikanda ambayo yanazihusu nchi hizo mbili. Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akituma ujumbe kwenda kule Burundi, hali ya mambo ingali bado haijatengamaa, na hii leo Mahakama ya Katiba imeridhia Rais Pierre Nkurunziza kuwa tena mgombea wa chama tawala cha CNDD-FDD kuweza kuwania kipindi cha tatu ambacho kimekuwa kikipingwa na wananchi wengi, hali ambayo imechangia uwepo wa machafuko. Mwanahabari wetu anatusimulia na kutueleza ukweli wa mambo ulivyo nchini Burundi.
Mahakama hiyo imetoa uamuzi huo siku ya leo ikiwa ni siku moja baada ya majaji wake wanne kukimbilia katika nchi jirani ya Rwanda kwa kuhofia usalama wao. Mahakama hiyo ya kikatiba nchini humo imesema kuwa Rais Pierre Nkurunziza anayo haki ya kugombea uchaguzi ujao kwa vile ya kuchaguliwa na wananchi wa nchi hiyo mwaka 2005, na hii ni baada ya mwenyekiti wa chama tawala cha CNDD-FDD Pascal Nyabenda kusema watakubaliana na matokeo yote yatakayotolewa na mahakama hiyo. Wakati huo waziri wa mambo ya nje Marekani John Kerry amesema kuwa Nkurunziza anaenda kinyume na katiba ya nchi yake na hata mkataba wa amani wa Arusha, na hivyo uamuzi huu utasababisha kukosekana kwa utulivu Burundi. Maandamano yameendelea mjini Bujumbura kwa wiki ya pili sasa na watu 12 kuuawa tangu maandamano hayo yalipoanza.